Mchezo mzuri, una speed toka umeanza mpaka umemaliza. Is a mistake. Tumepata nafasi, haikuwa bahati yetu.
Umoja Mbuzini mlitengeneza nafasi nyingi lakini mmeshindwa kuzitumia. Labda unaona tofauti yenu ilikuwa iko wapi?
Kusema kweli sio bahati, kwa sababu nafasi zilitengeneza clear, lakini haikuwa bahati yetu. Inshallah tutajipanga mechi zijazo, kwa sababu mechi 15, sio? Is a mistake, tutajipanga mechi nyingine. Sio kweli. Hiyo sio kweli, kwa sababu Aguero kuna mechi hajacheza na tumewini, sio? Na leo kacheza tujawini, is mistake tu. Unaweza kusema mistake. Tumepata nafasi, sio? Aguero kapata, wenzake wamepata. Sio kama kapata peke yake. Na sio kama amemkaba, no. Sikaingia kwenye dimba na ngapi? Mistake tu.
Wito wako?
Wito wangu kwa Umoja Mbuzini bado tuje, nafasi tunao. Waamini sisi ndio mabingwa wa ligi hii. Hawa wanatuongoza tu. Muhimu dakika 90, muhimu mechi 30, mechi 29 30 zile ndio muhimu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Cha pili, hakuna injury yoyote ambayo tumepata. Kwa hiyo mimi napenda kuambia mashabiki zetu watuunge mkono, waendelee kuja katika mashindano haya. Bado mechi ni nyingi sana na tuna uhakika tutawapa faraja ambao wanahitaji. Hiyo ni mistake, tumepoteza, ndo game. Mpira una matokeo matatu, tumepata tokeo moja la kufungwa, sio mbaya. Tutajipanga mchezo ujao. Michezo bado iko mingi sana. Ndio kwanza raundi ya kwanza imeisha leo. Mimi niwapongeze wapinzani wetu, wamepata nafasi chache wamezitumia. Kwa hiyo mimi niwapongeze Kundemba, wamejitahidi.
Kapteni, mmetengeneza nafasi nyingi lakini mmeshindwa kuzitumia. Labda tatizo lilikuwa iko wapi?
Yote ni mistake, ni mpira. Leo si kwa tufungwe, tumefungwa. Kwa nafasi kuzipoteza, mimi naamini kocha ameona atafanyia kazi. Nini tatizo, najua yeye kocha kama bench technique watafanya marekebisho. Naamini mechi ijayo atafanya vizuri zaidi. Tulichokosea sisi ni kukosa nafasi nyingi ambazo tumezipata, lakini mimi naamini kuwa bado michezo iko mingi na Kundemba tunaye mechi nyingine. Tucheza naye kwa Kundemba ametuzidi tu, amepata nafasi ametumia. Football ni mpira.
Jina langu Mwalimu Abubakar Issa, kocha mkuu wa timu ya Kundemba. Hali ya mchezo kama mlivyoiona nyinyi watangazaji. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu ushindi tuliopata. Unapojiandaa sasa mwendo wetu si kama ni kama gari la diesel. Kwanza na kuchanganya kidogo kidogo kuchanganya kama hali mlivyoiona hii. Na kwa nashukuru tunafurahi ushindi tumeupata kwa sababu walikuwa likamia, sisi tumetulia tu. Matokeo ndio kama mlivyoyaona.
Mwalimu, kipindi cha kwanza wapinzani walitawala mchezo mpaka ikakatisha tamaa kwa wapenzi wa Kundemba. Labda mlirudi na mkajipanga vipi kuelekea kipindi cha pili?
Kawaida ya mchezo, sababu sisi bado pasa tunaongoza. Na sisi tuwagundua kwa lengo lao sisi watufunge mapema. Sisi tukawa pause ile mpira. Kila wakija speed tuna pause. Ndio baada ya pili kipindi cha pili kuingia ndani sasa tutafute mchezo mpira wetu sasa. Na ndio kama mlivyoiona.
Licha ya Kundemba kutoka na ushindi mwalimu, lakini imeonekana hamkutengeneza nafasi nyingi za goli. Labda ilikuwa ni mipango au ilitokezea?
Ndio kawaida mchezo. Ni kawaida mchezo. Kuna siku unakuja kuamka fresh. Kuna siku unakuja kimchezo kama ndio kama ulivyoiona. Kweli hatukatai. Kuna wakati na improve kidogo, wakati na lose. Ni hali ya mchezo kawaida hiyo.
Mwamko wa timu kwa ujumla wakati inaongoza ligi?
Au kwa mzuri tena jipanga, hatugeuki nyuma sasa hivi. Sisi mbele kwa mbele tu. Hatuangalii yuko nani nyuma, sio kijacho. Basi.
Wito wako kwa mashabiki wa Kundemba?
Watulie tu, watapata burudani safi safari hii. Wala sio na wasiwasi. Watu bila shaka yote tutajitahidi kwa uwezo wa Allah.
Unatuahidi utapandisha timu? Nashukuru.
Asante.